Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga hatupo tayari tawi letu lifedheheke, hatupo tayari Simba ianguke, tutasimama kidete. Na ndio maana tumetengeneza hili kombe kumpa Ahmed Ally, limtie moyo, limtie hamasa, ili mwakani akalete wachezaji wenye hadhi ya kuchezea Simba Sport. Mangungu, sisi kama mashabiki wa Yanga tutasimama naye na tutahakikisha klabu ya Simba inasonga mbele ikiwa na Mangungu. Kama Mangungu atatoka Simba, mimi nitaacha kuwa shabiki wa Yanga.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Kefa Chengula, yuko na kombe, si mwenyewe hilo, yuko na kombe limeandikwa Kolo Aviola bingwa 2024 na 2025. Bwana Kefa Chengula, kulikoni mpaka unakuja na si niseme kombe hilo mwenyewe vipi bwana?
Hii tunasema ni surprise. Hii ni surprise, na niwaambie mashabiki wa Simba, kesho kuna nini? Kuna paredi. Kesho kuna paredi. Na hilo paredi tunasema bana Mnyasi, cha kwanza kabisa Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kiukweli Simba Sport Club msimu huu walikuwa wanastahili kubeba kombe. Na mimi kama Kefa Chengula, mwanachama wa klabu ya Yanga, nimeona si vyema msimu huu Simba kutoka patupu, na ndio maana nimeliagiza hili kombe. Hili kombe bana limetoka Hispania.
We bwana we.
Jana nimelipokea pale kwenye uwanja wa JK Nyerere. Kwa hiyo thamani ya hili kombe bana ni milioni 800. Kwa hiyo binafsi nimeona si vyema, kwa sababu kilichosababisha niende kulinunua hili kombe Hispania, kwa sababu imeniumiza sana. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, huu ni mwaka wa tatu hana hata bakuli, sio kombe, hata kisahani, hata kisosi kile cha kupakulia wali hana. Kiukweli ndugu zangu, kile kitu mimi binafsi kama Kefa Chengula kimeniuma sana, kwamba msemaji wa klabu ya Simba mpaka leo miaka mitatu, 3 years, hana kombe. Mangungu amekuja kwenye klabu ya Simba mpaka leo mwaka wa pili hana kombe. Mimi nimeona si vyema, ndio maana Mwenyezi Mungu alisema si vyema Adamu awe peke yake, akamletea mke mwema. Na sisi mashabiki wa Yanga tunasema si vyema klabu ya Yanga tuwe na makombe yote sisi wenyewe, ni lazima tumtafutie msaidizi klabu ya Simba kombe la kummotivate, kumpa moyo Mangungu. Mwenyekiti wetu nampigia magoti, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Hakuna mwenyekiti aliyefanya makubwa kwenye klabu ya Simba kama Murtaza Mangungu tangu mwaka 1993 mpaka leo. Mangungu ndio mwenyekiti pekee aliyefikisha klabu ya Simba fainali. Wahuni wanataka kumtoa mwenyekiti wa Mangungu kihuni. Narudia tena, wahuni wanataka kumtoa mwenyekiti Murtaza Mangungu kihuni. Haikubaliki. Sisi kama mashabiki wa Yanga tutasimamia ukweli. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Tutasimama na Mungu. Tunaamini mwenyekiti Murtaza Mangungu amefanya kazi nzuri, na wahuni wamejiegeza kwenye kile kichaka. Wanasema eti Mangungu alisema kwenye mkutano mkuu kwamba alisema ataifunga Yanga na atachukua makombe, si ndivyo? Narudia, kwenye ile fainali ya Kigoma, Yanga anacheza na Simba. Simba anachukua FA ile ya Tadeo Lwanga, si ndivyo? Kiongozi alikuwa ni nani? Tuache unafiki, tuzungumze ukweli. Ile ya Kigoma, ngoja, listen me bro. Wakati Simba anamfunga Yanga Tadeo Lwanga pale Kigoma, mwenyekiti alikuwa Mangungu. Wakati Simba anampiga Yanga pale Tanga na Simba anachukua ngao ya jamii, kiongozi alikuwa ni nani? Wakati Inonga na Kibu Denis anamfunga pale, Kibu Denis na Inonga anampiga pale Yanga pale Benjamin Mkapa, kiongozi alikuwa ni nani? Wakati Simba inaingia robo finali mara 4 mfululizo na so far so good mara 5 mfululizo mpaka kwenye CAF Confederation, kiongozi alikuwa ni nani? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wanasema mwanamke ni mbaya ukiwa naye, siku akitoka mtakuja kuuona uzuri wa Mangungu. Leo mnamtukana, mnamvua nguo ni kwa sababu mnaye. Ipo siku sisi wenyewe Yanga tunataka, yani tunamtaka Mangungu. Hata sasa tunasema hivi, sisi wenyewe Yanga tunamhitaji Mangungu. Tunamhitaji Mangungu aje kwenye klabu yetu ya Yanga, aje tuongoze.
Tunashindwa kuzungumza ni kwamba nazungumza ukweli.
Bwana ya kweli bwana Chengula bwana.
Tunashindwa kuzungumza ni kwa sababu yuko kwenye klabu ya Simba. Ndio maana tunashindwa kuzungumza. Wewe mtu ameifikisha klabu ya Simba mara 4 mfululizo, ameifikisha robo finali na chupu chupu kumpiga Wydad Casablanca na kuingia nusu finali. Manake Chama angekuwa amepiga penalty ile vizuri na Kapombe, Simba ingekuwa imefika nusu finali klabu bingwa Afrika. Kwa nini haya viongozi wa Simba mashabiki wa Simba mzungumzi? Kwa nini wanachama klabu ya Simba hamyazungumzi haya? Mnazungumza tu mabaya. Kwa nini mazuri hamzungumzi? Sisi kama mashabiki wa Yanga tupo tayari kufa Mangungu aendelee kubaki madarakani kwa sababu tunaamini.
Ah bwana.
Nasema hivi,
Ndo umejipanga hiyo bwana Chengula?
kwa sababu tunaamini hivi, tunahitaji Simba imara ili Yanga iwe imara zaidi. Narudia tena, tunahitaji Simba imara ili Yanga iwe imara zaidi. Hizi fedheha, hizi aibu, sisi mashabiki wa Yanga tunatia hii nini, tunagongelea huu msumari ili wale viongozi kule wanyanyuke Simba, kwa sababu haiwezekani tunamfunga leo, tunasema tunahitaji kwenye Simba Day aje tukacheze na Simba. Manake nini? Manake tunajiamini, tupo comfortable,
Watu wanauliza kwa nini nyinyi mpaka mnafikia hatua kuitaka Simba mcheze nayo Simba Day? Mbona zamani mlikuwa mtaki haya mambo haya?
Ndo hiyo haikubaliki. Ndio maana nasema hivi, tulipofikia hapa na sisi Yanga inatakiwa na sisi tujiulize kwamba bana, huyu mtu tunamfunga mara 5 mfululizo, je, hii ni sahihi? Maana yake ndio maana nasema hivi, tunahitaji Simba imara ili Yanga awe imara zaidi. Hivi sisi leo kweli ndo wa kumtafuta Azam au mpinzani wetu? Maana mtu tumefunga mara 5 mfululizo. Kwenye hizo mara 5 mfululizo tumemfunga karibuni magoli 10. Kwenye hiyo magoli 10 Simba tumemfunga, maana tuna clean sheet tatu, michezo mitatu mfululizo tumepata clean sheet kwa Simba. Maana michezo yote mitatu Simba hajanyanyuka, shabiki wa Simba hajanyanyuka hata mara moja kwenye kiti kushangilia goli.
Sasa bwana Kefa Chengula.
Tumempiga 2-0, tumempiga 1-0, tumempiga 1-2 tena, tumempiga 1-2 tena, tumempiga 2-1 ile mechi iliyopita. Maana kwenye michezo mitatu Simba hajapata hata goli moja. Haikubaliki. Ndio maana nasema hivi ndugu zangu, hapa tulipofikia huu uongozi wa klabu, ndio maana nasema hivi,
Sasa bwana Kefa Chengula, kwani tatizo la Simba liko wapi mpaka anafungwa na Yanga mara 5 mfululizo? Tatizo liko wapi la Simba?
mimi sasa nataka niseme tatizo la Simba sio Mangungu, tatizo la Simba ni tajiri.
Ah.
Ndivyo ilivyo. Mimi nipo upande wa Mangungu. Wao wakina Dr. Mo, wakina shabiki wa kafu feki na wakina Mnandi, watu wa 10% so wanamtaki Mangungu. Wao wenyewe wakina Mnandi walisema hivi, Mangungu ni mwenyekiti wa kufunga kikao na kufungua kikao, si ndivyo? Maanake hana nini? Hana kosa. Leo kwa nini mnakuja kumwataki Mangungu, mtu anayefungua vikao na kufunga vikao? Wao mje mumta. Kwa nini msimwataki Mangungu nani Mo anayetoa fedha? Mimi nafikiri mara 4 mfululizo Yanga anachukua ubingwa, Mo alikuwepo kwenye klabu ya Simba, si ndivyo? Kwa nini msianze na Mo kwamba bwana wewe tajiri, hao wachezaji unaowasajili, tunasajili ni wa bei gani? Na Mo akiwepo. Wamesema safari hii boss karudi, wamesema try again ameshindwa kusajili, amerudi tajiri mwenyewe. Tajiri mwenyewe amerudi. Nini kinaendelea kwenye klabu ya Simba? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie bwana Mnyasa, hii kiukweli haikubaliki. Na Mangungu, mimi nasema hivi, Mangungu uishi, Mangungu utaongezewa, Mangungu hili giza ipo siku. Hawawezi kukuona saizi ukifanya haya mazuri, ni kwa sababu raha starehe za kufika fainali. Na ndio maana narudia pale pale, Simba imefika fainali, kuna yeyote aliyempongeza Mangungu? Si wote walisema si tajiri? Leo kwa nini Simba anapoteza makombe anakuja kushambuliwa Mangungu? Haikubaliki.
Kwa hiyo Mangungu hana baya.
Mangungu uishi. Mangungu, mimi Kefa Chengula mwanachama wa klabu ya Yanga nimekupigia magoti, manake wewe umeseti standard la soka la Tanzania kimataifa. Mangungu ameionyesha dunia soka la Tanzania liweje, manake ameifikisha Simba Sport Club kwenye renki za kafu mpaka nafasi ya 5. Kwa nini ile hamsemi? Kwa nini ile hamsemi kwamba Mangungu umeifikisha klabu ya Simba kwenye renki za kafu nafasi ya 5? Kwa nini hili wakina Dr. Mo hamsemi kwenye vikao vyenu vya kihuni? Kwa nini wewe babake na Alikamwe huyasemi haya kwenye kikao chenu cha kihuni? Kwa nini Mnandi, wewe Mnandi wa 10% husemi haya kwenye vikao vyenu kwamba bwana mmefikisha klabu ya Simba? Aliyefikisha klabu ya Simba kwenye nafasi ya 5 kwenye CAF, renki za kafu ni nani kama sio Mangungu? Acheni utapeli. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Nitasimama Mangungu mpaka nitakapoingia makaburini au mpaka mtakapokuja kumwangusha, na mkimwangusha Mungu yupo.
Kama msipozungumza, mawe yatazungumza, ukweli utazungumza. Mimi shabiki wa Yanga nasema hivi kwa sababu nayaona mazuri ya Mangungu kuliko mabaya. Mabaya ni machache, ni 0.0.000. Mazuri ya Mangungu ni 99.9999. Leo Simba ilikuwa nafasi ya 7, imechupa mpaka nafasi ya 5 kwenye ligi za kafu. Simba imefika fainali ya shirikisho. Umenielewa? Simba kimataifa imefika quarter final mara 4 mfululizo. Kuna muhuni yote anayezungumza hayo mazuri ya Mangungu? Ikifanya vizuri Simba ni ya Mo, ikifanya vibaya Mangungu hatufai. Haikubaliki. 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 Sisi tunasema Simba ni timu yetu, tunaikubali, na Yanga ni timu yetu, tunaikubali. Umenielewa? Tunasema Simba ni tawi la Yanga, hatutakubali tawi letu lifedheheke.
Simba?
Simba ni tawi la Yanga, hatupo tayari tawi letu lifedheheke.
Wanakusikia bwana Kefa.
Narudia, Simba, si mlisema hivi, mlisema Simba nani, Singida Black Stars ni tawi la Yanga. Mlisema Singida Black Stars na Yanga ni Dula na Abdalla. Ndio maana mimi nisema hivi, Yanga ni Abdalla, Singida ni Dula, Simba ni Dulayo. Ah, si ndio hivyo? Mlisema Dula, mlisema Simba na Singida, Yanga na Singida Black Stars ni Dula na Abdalla. Mimi nasema ni kweli. Yanga ni Abdalla, Singida ni Dula, Simba ni Dulayo. Tukiwa na maana haya yote ni matawi ya nani? Ya Yanga. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga hatupo tayari tawi letu lifedheheke. Hatupo tayari Simba ianguke. Tutasimama kidete. Ndio maana tumetengeneza hili kombe kumpa Ahmed Ally, limtie moyo, limtie hamasa, ili mwakani akalete wachezaji wenye hadhi ya kuchezea Simba Sport.
Kombe lako limeandikwaje kombe lako?
Hili limeandikwa Aviola. Limeandikwa Aviola. Umeona Aviola bonge la dada. Umenielewa? Huku imeandikwa kolo, makolokolo. Yaani makolokolo si yale ya kina Mo yale, ndio makolokolo. Mimi nafikiri hapo tulipofikia, kama inawezekana, kama Mo ameshindwa kuiwekeza klabu ya Simba, tumlete GSM au yawekeze pale. GSM tumemwona anafanya mambo mazuri pale, winga moja Mangungu, winga moja GSM, hapa katikati wanasimama wajumbe wa bodi ya ligi, wajumbe wa nani, wa bodi ya udhamini wa klabu ya Simba. Mwanangu, winga moja ya kila GSM, winga nyingine amekula Mangungu. CAF Champions League, klabu bingwa Afrika itatua pale Msimbazi, nakwambia. Winga moja kila Mangungu.
Au unarushia unawadhihaki bwana.
Si tunaona kwani
Au ndio dhihaka zenu nyinyi watu wa Yanga kwa watu wa Simba?
mpira bwana Mnyasa, mpira ni mchezo wa hadharani, sio michezo ya chumbani. Unaweza kusema ati unakuja hapa kutusimulia uongo. Mpira ni mchezo wa hadharani, kila mtu anauona. Umenielewa? Kinachofanyika pale Yanga, kama Simba jinsi alivyo amefika quarter final akiwa na Mo, akiwa na GSM, je, kombe la Afrika halitakuja pale? Halitakuja pale kombe la Afrika? Mimi nafikiri kama inawezekana, Mangungu, sisi kama mashabiki wa Yanga tutasimama naye na tutahakikisha klabu ya Simba inasonga mbele ikiwa na Mangungu. Kama Mangungu atatoka Simba, mimi nitaacha kuwa shabiki wa Yanga.